Unaendelea kuitazama Dira ya Magwiji na wale pacha Jamila na Wanjiru.
Haya, wanawake wamehimizwa kuchukua majukumu ya uongozi bila hofu, hususan katika sekta ambazo hawajawakilisha ipasavyo.
Wito huo ulijiri wakati wa hafla ya mradi wa ukuzaji uongozi wa Athena-AMLP ambao uliasisiwa na mshauri wa rais kuhusu masuala ya usalama wa taifa, Balozi Daktari Monica Juma.
Mradi huo unanuia kukuza ujuzi wa uongozi wa kimkakati miongoni mwa wanataaluma wa kike katika nyanja kama vile usalama, udiplomasia, kawi na teknolojia.
Mito ya wanawake kuchukua nyadhifa za uongozi bila woga imeanza kushika kasi, huku himizo mpya ya kuwapa akina mama ujuzi, imani na mitandao iliyohitajika kuhudumu katika nyanja muhimu za utekelezaji maamuzi ikikaririwa.
Was launched in 2020, but even before that we had had sessions of mentorship and things like that, but we decided, and it was in the midst of COVID, to launch it so that we can create a space where we can exchange experiences, exchange lessons in a way that improves the competencies and the leadership toolkit for women in the sectors where they were working in.
Tangu kuzinduliwa kwake, mradi wa ukuzaji uongozi wa Athena umeandaa hafla ya utoaji mafunzo ya uongozi wa kimikakati, ukuzaji na ushirikiano wa kitaaluma.
5 years on, we have created a community of more than 3,000 participants and alumni, women across all these sectors that are supporting each other, that are providing lessons to each other, that provide safe spaces for women to engage and reaffirm one another as they take on leadership roles in the various sectors and institutions.
Serikali imesema imejitolea kupiga miradi sawia ya uwekezaji na kuimarisha mifumo ili wanawake waweze kuchukua majukumu ya uongozi.
Female gender is not being aggressive enough to even apply for the so-called or perceived difficult position. So it is the government intentionally having policies and guidance on how we can mentor the ladies so that they also grow up in those careers. They don't join and stagnate.
Vyombo vya habari pia vimehimizwa kutekeleza wajibu muhimu katika kusherehekea mafanikio yao.
This is an opportunity to see where we can grow ladies and mentor them to those leadership positions. When you join a media house as a lady, what normally happens, a lady and a man join at the same time. Then with time, the lady probably gets pregnant, gets a baby, they leave the media house. The man is still progressing in their careers, but we want to make it in such a way we'll have very conducive environment to ensure that these leaders, the female, or the talent in the female are brought up so that they can also take the leadership position at the same level with the male.
Kwa walionufaika, mradi huo sio tu kuhusu ukuzaji bali ni fursa mwafaka ya mabadiliko ambayo inakuza imani nchini.
It's been an interesting journey because, of course, it gives you a very nice platform where you get to network, meet people of different work. You learn new things, you meet new people that have gone through the same journey that I am currently on. They shed light, they give you a certain, they show you a certain level of ambition and show you that everything is possible.
Doreen Arange, Dira ya Magwiji.